Taasisi ya Tulia Trust kupitia mkurugenzi wake Dkt. Tulia Ackson imekabidhi baiskeli mwendo na mtaji wa shilingi 600,000 kwa Gabriel Mwangobola aliyepooza baada ya kupata ajali ili kufungua duka aweze kujikimu kimaisha. Akiwa Uyole, Dkt. Tulia anapata maelezo kutoka kwa ndugu namna mwalimu alivyopata ulemavu.
Naitwa Jobu Mwangobola, ni mdogo wake kakangu hapo mgonjwa. Chanzo cha ugonjwa wake alipata ajali akiwa ni mwalimu pale Sangu mwaka 2012. Baada hapo, baada ya kupata ajali, basi alipelekwa hospitalini Peramiho. Baada ya kupelekwa hospitalini Peramiho, basi akawa amewekwa vyuma mkononi na kwenye mguu. Baada ya hapo akarudishwa shuleni. Alipokaa kidogo akaendelea na kazi kidogo, baadaye akaja kupata na stroke mwaka huo huo, mwaka 2013. Baada ya hapo ikawa ni moja kwa moja na kazi akawa ameshaachishwa. Kwa hiyo mpaka sasa ikawa ni moja kwa moja, baadaye miguu uzito nini na stroke, mara tezi dume. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yupo hajiwezi, mpaka hivi sasa hivi anatumia mpira kupitia mkojo. Kwa hiyo toka kipindi chochote ni mtu yupo wala hajiwezi mpaka sasa hivi.
Naye mke wa mwalimu Leonia Zinjo Mwakyoma anaeleza kadhia anayoipata na ombi lake kwa mbunge.
Mwangobola. Mimi ndo mke wake. Nashukuru kwa ujio wenu. Ni kweli kutokana na maneno aliyoongea shemeji, ndio hivyo mpaka sasa hivi, na changamoto ndio hiyo, hajiwezi. Ni mtu wa kumbeba kutoka chumbani kumpeleka sebuleni. Chumbani, sebuleni, hata nje hatoki. Akitoka ndio hivi shemeji akija mbebe mpaka mlete hapa, apumzike kidogo, apunge kahewa. Kwa changamoto ninayo kubwa. Msaada wa kwanza nilikuwa naomba kitairi cha kumsukumia ili awaga natoka nje, awaga naotea hata jua hapa nje. Cha pili matibabu, maana kila mwezi tunaenda hospitalini rufaa kwa ajili ya kliniki yake. Kitu cha tatu nilikuwa naomba kuwezeshwa mtaji, maana nimeanzisha hapo kwa kibanda lakini bado sijakamalizia, nimeshindwa mtaji. Kwa mimi ni mtu tu wa nyumbani, nipo tu nyumbani hapa hapa. Nashughulika na mgonjwa ndio.
Jina ni Gabriel Aaron Mwangobola. Shida yangu kubwa ni uzito. Uzito kutokana na kuparalyze, kutokana na kupigwa na stroke. Uzito mzito mno, afu mwili ni joto, nafikiri niko kwenye tanuru.
Kafika wakati wa mbunge kutoa mtaji kwa mke wa mwalimu.
Kwanza ni wape pole sana kwa hii changamoto. Kwanza mgonjwa mwenyewe pole sana na changamoto ya ajali iliyokupata na baadaye ugonjwa wa kiharusi, pole sana. Lakini pia tukupe pole mama kwa kuuguza mume wako, na tunashukuru kwamba bado upo na unaendelea kutoa hiyo huduma. Lakini pia niwape pole ndugu kwa hii changamoto ambayo imewapata. Sisi tuliletewa taarifa kuhusu mgonjwa na vijana walikuja hapa, nafikiri walikuja kuwaona na walieleza mazingira yaliyoko hapa, na sisi leo tumeamua tuje. Sasa katika hali ya kawaida tungeanza na utambulisho hivi, lakini hawa niliongozana nao ni madiwani wa hapa Mbeya Jiji. Kwa hiyo na wao wamekuja, kwanza wawape pole, lakini pia wawaone. Na wao wameshaona kama hivi, wameshasikia changamoto zenu, basi siku moja wakipata mdau watamleta, ama na wao wenyewe wakipata chochote kitu basi watakuwa wanapita kuja kuwasalimu. Kwa hiyo nazungumza kwa niaba yao wote pia. Sasa sisi tukasema tuje tuwaone, lakini mama umeeleza hapo kwamba changamoto ni kitimwendo. Kitimwendo tumekuletea ili baba awe anatoka nje, ili iwe rahisi. Hamna neno, hamna neno, hamna neno. Tumekuletea ili baba huwe unapata urahisi wa kumtoa nje hata kama hakuna mtu mwingine wa kukusaidia. Lakini pia akitoka nje tunajua akipata hewa kama hivi, akiota jua kidogo, basi Itakuwa rahisi zaidi kupata ahueni kwa haraka zaidi kuliko akikaa tu ndani. Lakini pia umeeleza kuhusu uhitaji wa mtaji, maana sasa umekaa tu nyumbani na inabidi shughuli zako ziwe karibu hapa hapa ili uweze kumsaidia mzee hapo katika hii changamoto iliyompata. Basi sisi kwa siku ya leo tutaenda hapo tuangalie hapo dukani, lakini kwa sababu ndio unaanza biashara haijaanza, basi tutakuwa tunakuja kuona kwamba unaweza kufanya kitu gani. Lakini kwa siku ya leo tutakupa 500,000, utanunua hivyo vitu vichache, utaanza navyo kufanya hizo biashara ndogo ndogo hapo. Alafu kadri unavyoendelea basi na sisi tutaendelea huko kutafuta wadau hapa na pale. Tutakuwa tunaangalia ni vitu gani ambavyo vinafanya vizuri huko dukani kwako, na nadhani na wewe utapima sasa biashara gani inatoka zaidi kuliko nyingine, lakini tumeleta hiyo ili uanze hiyo biashara. Sasa na mzee tumeleta kiti ili na yeye awe, ukishamtoa hapa nje basi unakuwa pale na unamuona mwenyewe, inakuwa rahisi kuwa na mawasiliano. Sawa eh? Lakini tutajitahidi kuendelea kuwa pamoja. Nyinyi mnafahamu changamoto ikikupata inakuwa kama ni mtihani wa kwako peke yako, lakini msione kama ni mtihani wa kwenu peke yenu. Kama hivi tumeongozana na hawa viongozi wengine tunafahamu, na kwenye jamii mambo kama haya yanapotokea mambo huwa ni mengi, lakini sisi tunawaombea. Tumekuja hapa kwa upendo na tunawaombea katika kipindi hiki ambacho mko kwenye hii changamoto, basi Mungu awatie nguvu. Msijikatie tamaa wala mkaona sasa hapa ndo mwisho wa maisha. Hapana. Ulemavu sio mwisho wa maisha. Na mimi naamini mzee akishaanza kutoka toka nje hivi, basi hata yale mazoezi ambayo nafanya na hata mikono, baadaye ataweza pengine kusukuma kidogo hicho kigari, basi na yeye atakuwa anajifanyisha mazoezi hivyo kidogo.
Ngutindaga pombe jimbombe kuno Mungu awabariki sana. Asante.